Kitu ambacho watu wengi hawakijui labda au wamekisahau, lakini wazee wengi wa nchi hii wanafahamu. NCCR Mageuzi ndo waasisi wa hizo reforms, ndo waasisi wa hayo mageuzi.
Okay.
Sisi tumeanza mageuzi kabla ya mfumo wa vyama vingi mwaka 92. Lakini ilikuwa ni kamati maalum ya mageuzi ya taifa. Sawa. So tunashukuru Mungu kwa ajili ya mchakato ambao ilikuwa ikiwa inaendelea mara kwa mara. Na katika historia ya nchi hii chama kikuu cha upinzani NCCR Mageuzi. Ukiangalia baada ya mfumo wa vyama vingi kuanza mwaka 1992, uchaguzi wa 95 ulikuwa na nguvu sana. Na Mheshimiwa Mrema, hayati Mrema kipindi hicho alikuwa na uwezo wa kuchukua nchi kutokana na mwitikio, sera zilikubalika na wananchi, lakini wananchi walikuwa wanahitaji mabadiliko. Sasa kwa ambao wanadai reforms sijajua kwa upande wao, lakini dirisha lilifunguliwa hapo nyuma, wakachukua mawazo kutoka kwenye vyama mbalimbali, wadau wakakutana, wakasuggest nini kifanyike, nini kirekebishike, lakini kiukweli kuna vitu ambavyo vimerekebishwa. Kwa mfano sisi tulipeleka mapendekezo kama NCCR, wafungwa wapewe nafasi ya kufanyaje, ya kupiga kura au mahabusu. Zamani ilikuwa hamna, lakini wamerekebisha kwenye katiba ipo kwenye sorry, tume walirekebisha. Kwa hiyo sasa hivi wafungwa wanaruhusiwa. Lakini pia vyama vingine nao walitoa komenti zao, tume ikachuja zile ambazo wameona zinafaa kufanyika kwa wakati huu, wamekubali kwenda nazo. Lakini pia ukisikiliza hotuba za rais mwenyewe anakuambia akifanikiwa kuendelea anaweza akaja na mfumo wa katiba mpya. Sasa japokuwa ulikuwa ni mchakato tangu 2010 na kuendelea mpaka sasa hivi, hatujui kama atashinda yeye ataendelea nao au ni naye anatumia tu kauli hiyo kwa sababu anajua Watanzania wengi wanahitaji katiba mpya. Naam.
No reforms, no election inatija?
Kwa upande wangu mimi haina tija kwa sababu mimi NCCR Mageuzi ninasema utu itikadi yangu, lakini kwa pamoja tutashinda. So sisi tuna slogan zetu na hizo ni slogan za wengine. Kwa upande wao wao maybe ina tija, lakini kwa upande wangu mimi naona haina tija.
Maandalizi yapoje kuhakikisha kwamba mnaenda kuikamata dola hiyo Oktoba 29?
Namshukuru Mungu, maandalizi yako vizuri, mchakato unaendelea. Tumetoka kwenye vikao vya ndani vya chama, lakini tumeingia field sasa hivi, viongozi wako mikoani, watu wanaendelea kujaza form, kurudisha form, lakini pia timu ambayo mahususi kwa ajili ya kampeni nayo iko chini inaandaa mifumo yake. Kipenga kitakapolia tarehe 28 basi tunaingia field, mchaka mchaka unaanza. Okay, NCCR Mageuzi tunasema kwa pamoja tutashinda, lakini tunaamini au tunaenda na sera ya mzao wa kwanza, ni wazao wa kwanza. Iwe kwenye uwekezaji, iwe kwenye fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye nchi yetu, kipaumbele chetu sisi ni Watanzania kwanza, ila kwa pamoja tutashinda.
Okay. Malisa, nataka tuzungumzie hili pia. Tumeona upande wa pili na wao, moja ya vyama vya siasa, kuna maneno maneno ambayo yanaendelea hasa kwa mgombea wao ambayo wamempitisha katika kipindi hiki, nilikuwa namzungumzia Luhaga Mpina, wakisema kwamba hakukidhi vigezo vya kuwania ama kugombea urais kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo kutokana na katiba yao inavyosema. Huyu ni mwanachama ambaye ameibuka ndani ya chama, ni kada lakini pia ana wadhifa ndani ya ACT Wazalendo ambaye amepinga pingamizi ya kwamba Mpina astahili kugombea nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kama kijana tulizungumzie hili pia, lina afya ndani ya chama?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa issue hiyo ilivyokaa, imekaa sana kichama, lakini in general ningependa kushare vitu viwili vitatu. Wanasiasa au kila mwanasiasa na malengo makuu matatu. Lengo la kwanza la kibinafsi, lengo la pili la chama, lengo la tatu kitaifa. Sasa mtu akijiona hapa ajioni katika malengo yote matatu, lazima anaweza akafanya maamuzi au akaamua afanye maamuzi ambayo ni sahihi. So kwa issue ya Mpina, Kuingia ACT kuwa mwanachama mpya na kupata nafasi ya kukiwakilisha chama katika ngazi ya urais, inawezekana alishakaa akajitafakari, akaona atafiti, akawasilisha kwanza kwenye uongozi uliopo ni chama, wakaongea, kwa sababu kiongozi mkubwa hawezi akatoka kwenye chama kimoja kwenda chama kingine kama hakuna mazungumzo. So wakazungumza, then nao wakaona kwa situation ya chama kilipo sasa hivi, tukipata huyu jamaa kuna sehemu atafanyaje, atatuvusha. So it's a win-win situation. Kwa upande wake brother Mpina, kuna profile itaongezeka, lakini pia chama kama chama pia kuna wanachama wengi watakuja kwa ajili ya upepo wa nani? Wa Mpina. Mfano mzuri tunaangalia 2010 nadhani Ukawa. Ndio, ya Ukawa ilikuja na upepo ambao ninaamini katika mwaka ambao wapinzani tulipata wabunge wengi sana bungeni ilikuwa ni ule, kwa sababu watu walitoka wenye nguvu kwenye chama tawala wakaja upinzani, upinzani ikapata nguvu, wakaungana ikapata nguvu.
Kaungana.
So kila changes zina changamoto zake. So wao kama chama watakaa wataona jinsi gani ya kumaliza. Na